Ni foleni ndefu ya magari ya mizigo zaidi ya kilomita 50 kutoka mpaka wa Kenya na Uganda wa Malaba hadi Kanduyi, kaunti ya Bungoma upande wa Kenya. Foleni hii inayoendelea kuongezeka imesababishwa na hatua ya serikali ya Uganda kutaka kila dereva wa magari ya mizigo kupimwa virusi vya korona kabla ya kuruhusiwa kuingia nchini humo. Magari ya mizigo yamefunga barabara na sasa ni vigumu kwa magari ya kawaida kwa upande wa Kenya kufika mpakani. Madereva wanaonekana kupoteza subra, wanasema wanabaguliwa katika jamii.
Kama binadamu ambaye ni jirani mwenzako hawezi kukaribia, hata yule anapita ama mama labda mkazi hapa. Wakituona wanasema sisi tunasambaza corona. Kwa hivyo hatuna makao kamili. Hatuonekana kama sisi ni binadamu. Ni heri wafunge mpaka na wafunge kazi ili tupate amani hata sisi pia. Sababu tunateseka, tunawapelekea bidhaa lakini wanatutesa.
Nchi za Kenya, Uganda, Rwanda na Sudani Kusini zilikubaliana kuwapima madereva wote wa magari ya mizigo na kupewa cheti kinachoonyesha kwamba hawajaambukizwa virusi vya korona saa 48 kabla ya kuanza safari zao. Lakini madereva wanasema kwamba licha ya kupimwa kabla ya kuondoka bandari ya Mombasa nchini Kenya, wanalazimishwa tena kupimwa na maafisa wa Uganda kwenye mipaka ya Malaba na Busia kabla ya kuingia Uganda, kama anavyoeleza Muteti Mtungi.
Na hiyo kitu inaumiza, hiyo kitu ya kupima pua inaumiza mpaka huku, ndio mtu atoe kamasi, alafu inatingishwa tingishwa namna hii na kama straw, inaumiza, inaumiza sana. Wapime mara moja Mombasa, hapa turuhusiwe kwenda tu.
Na sio kupitia hali ngumu safarini pekee, madereva wanasema kwamba hata nyumbani kwao majirani wanawabagua.
Sasa tunashindwa kama hii, sisi ndio tuna shida, si watuambie kwamba hao watu wanaugua ukimwi ama corona, sasa wafanye nini? Watuambie kama ifika boda, wajue vile watapangia sisi vile tunaweza kwenda ama kurudi. Watupe nafasi nzuri ya kuweza sisi pia tufanye kazi kama tuna freedom. Tunafanya kazi sasa tuna huzuni, sababu tuna hata nyumbani huwezi enda. Ukienda nyumbani wameambia huyu mtu ameleta corona. Majirani wanapiga simu, huyu mtu amekuja nyumbani. Sasa unashindwa nyumbani, familia yako huoni, wewe mwenyewe uko katika maisha yenyewe ambao uko naye ni ya shida.
Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Uchukuzi ya Kenya mwishoni mwa wiki iliyopita inaeleza kwamba kuanzia tarehe mosi mwezi ujao, mizigo yote itasafirishwa kwa kutumia reli ya SGR kutoka Mombasa hadi Naivasha na kufikishwa Kampala kupitia Tororo kwa reli ya zamani. Mafuta yatasafirishwa kutoka Mombasa hadi Kisumu kwa kutumia bomba na kisha kwa njia ya meli kupitia ziwa Victoria hadi Port Bell, Luzira au Jinja nchini Uganda. Taarifa inasema kwamba uamuzi huo ulichukuliwa katika kikao cha marais wa Kenya, Uganda, Rwanda na Sudani Kusini kuhusu namna ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona Afrika Mashariki. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.